Point inani kumpa pole kama ambavyo wasanii wengine wote walikuwa na comment. Surprisingly, kwenye comment yangu zikawa zinakuja comment, na wewe si unapigwa, na wewe sema sema, na wewe unapigwa, unavumilia tu kwa sababu kuna pesa. And I was like okay, sawa. So kinachotokea ni kwamba hii tuhuma imekuwepo kwa takriban sasa hivi naweza nikasema muda hata miaka 3 au 2, kwamba ninapigwa na mchumba wangu. Kiukweli sijui ilitokea wapi, sijui ilitoka kwa nani na sijui ilianzishwa kwa nia gani, lakini mimi uwaga ni mtu ambaye sio mtu wa kuongelea vitu vyangu especially kwenye mitandao. Watu wengi wananiitaga msiri, mi sio msiri. Ni mtu tu ambaye ninaamini kwamba hekima au busara sio kuongea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yako kama ni kweli, kama sio kweli, lakini naamini kwamba hekima sio kuongelea kila kitu kwa kila mtu. Sasa nadhani pia hii tabia at some point inani cost, kwa sababu saa nyingine pia ukikaa kimya watu wanaendelea tu kuongea, wanaongea, wanaongea. It doesn't bother me kwa sababu after all mi ndo najua ukweli. After all mi ndo najua ukweli wa kila kitu. Lakini sasa inafika sehemu kuna tuhuma na tuhuma za kusema okay, hii nipuuzie, hii nifanye nini, lakini tuhuma kama ya kumpiga mwanamke, tuhuma ya ukatili wa kijinsia ni mbaya. So here's the truth. Kiukweli mchumba wangu au mpenzi wangu hajawahi kunipiga hata kunitia singi, hajawahi kunifanyia ukatili wa kijinsia kwa namna yoyote ile. Sijui nani alianzisha hizi story na sijui akili yake iliwaza nini na sijui alikuwa anafanya kwa nia gani, lakini I never wanted to speak about it kwa sababu nilihisi saa nyingine, unajua, saa nyingine mtu anaweza kaa na kuchokonoa, anataka stories zingine kwa kuongelea vitu vingine, yaani ataongelea kitu ambacho hakipo ili apate ambacho kipo. Sasa mimi mara nyingi waga sitoi hiyo nafasi, ndio maana mnaona vitu vingi mi naweza nikaongelea and I'm like kimya, quiet. Hata nikijibu labda wale watu naojibu mitandaoni, najibu in a way kama natania au kama ili tu nicheke au watu wacheke, that's it. So sasa nikaona kwamba ni tuhuma ambayo inakaa muda mrefu, kwa sababu sasa hivi ni almost mwaka wa tatu, vitu vinaendelea tu kila siku. Sasa na juzi ilivyotokea Shilole, nikaenda pale ku comment and everybody anakuja pale chini, na wewe ongea, na yani mtu anaongea kama kweli aliwahi kuona, yani tunasikia unapigwa, na wewe ongea huu mpaka unataka ya kufike shingoni. Elelelelelele. Yani mtu anaongea kama ana uhakika na source yake kwamba mtu alimwambia ya hapa. So mimi kwanza, one thing, eti mimi ndo natakiwa kichapo cha sawa sawa kwa sababu naringa. Yani, okay. Mimi kwanza kitu kimoja ambacho pengine watu sijui mnasahau, naweza nikasema mi ni mtu ambaye kama itatokea nafanyiwa ukatili wa kijinsia kwenye mahusiano siwezi kukaa kabisa, kwa sababu pengine mmesahau, lakini mimi kitu kilichofanya niende gerezani ni kupigwa, ni ugomvi tu wa kupigwa ambao ukaja ukazaa tatizo kubwa ambao likabadilisha maisha yangu in a second. Kwa hiyo kwa namna yoyote, hata ni date Bill Gates, nitakapoona ana namna fulani za kupiga piga, kupigana, kufanya nini, yani hata tuseme niwe na ziki za kiasi gani, kama wengi ambavyo mnasema kwamba navumilia kwa sababu kuna hela, which jamani, watu msione huko mkajua watu ni mabilionea. Of course hela zipo za kawaida za ambazo za kuendesha maisha kama familia zingine, lakini hakuna hela ambayo inaweza kufanya mtu uvumilie kupoteza utu wako, kupoteza confidence yako, kupoteza Kujiamini kwako. So kama ikitokea kwa namna yoyote nika experience aina hiyo ya mahusiano, ni kitu ambacho siwezi kuvumilia hata dakika, kwa sababu ninajua madhara yake, kimeshawahi kunitokea, outcome yake niliiona, na kiliponifikisha, kiliponipeleka nilipaona. Kwa hiyo sio kitu ambacho ninaweza kuvumilia kwa namna yoyote. Sasa okay, kuna mtu ameniuliza, wewe unahisi kwa nini wanasema unapigwa? Kwa sababu mtu hawezi kusema from nowhere. Okay. Hichi ndo kitu ambacho ninahisi mi binafsi. Tokea nimekuwa kwenye mahusiano na mchumba wangu ni mwaka wa 5 tunaenda wa 6. Nadhani wengi wenu mtakuwa mashahidi. Katika miaka hii 5 watu maarufu wengi wameshakuwa na relationships tofauti tofauti. Sawa, mtu leo alikuwa na huyu akaachana naye, akawa na huyu akaachana naye. We don't blame them. Kila mtu ana namna yake ya kupitia mambo. Pengine kuna mambo anapitia ambayo yanawashinda, inabidi aache aende kwa mtu mwingine. So mimi ninavyodhani, kwa sababu hayo maneno hayajaongewa na mtu labda useme ni mama yangu, dada yangu, yani ingetoka kwenye source ambayo labda ni familia, rafiki au mtu wa karibu sana, ungesema ya huyu hawezi kuongea tu from nowhere. Ni maneno ambayo yameongelewa tu na peji za udaku na watu wa udaku, ambayo ukiachana tu na kupigwa, stories nyingi zinaweza kuwa created, mtu anaweka hapo kuaminisha watu aina fulani ya kitu. So mimi ninachohisi, pengine watu wanaweza wakawa wanajiuliza, hawa wanawezaje kukaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu hivi? Haiwezekani ikawa kawaida. It's either kuna kitu hapa mtu anavumilia, you understand? Au utakuwa anapigwa, anavumilia tu hapa labda kwa sababu anaona kuna hela, you understand? Yaani haoni kwamba kuna ukawaida. Mbona wasanii wenzake wao wako kila siku kwenye relationships tofauti tofauti, mbona huyu ashakuwa na huyu ashaachana? Kwa hiyo inamaanisha hawa hawana matatizo, they are just cool. Yani kwa akili yangu mi nahisi mtu anaweza akaona hivyo then akaamua ku create story, ili apate the truth. Mimi ndo nahisi hivyo, kwa sababu kwa kawaida hata mimi si najiuliza kwa sababu gani mtu anasema hicho kitu. Na kitu kimoja pia kingine, wewe kwa nini mpole? Mimi sio mpole. Okay. Na kitu kimoja kingine ambacho ningependa pia kuambia watu ni kwamba ukiachana na Majizo kumdate Lulu, Lulu is this person, tunaweza tukamwandika kwenye mitandao, tunaweza tukamchamba, tunaweza tukafanya nini, lakini yeye ana maisha yake ambayo nilimkuta nayo, na hata kama ikitokea nitaondoka nitamwacha nayo. Yeye ana status yake ambayo aliifanyia kazi, ameisotea kuwa pale. Kwa hiyo sio jambo jema unaamka tu unazusha habari ambayo yeye ni kiongozi wa kampuni. Imagine mtu bosi, unaingia ofisini na wafanyakazi wako wamesoma, unampiga mchumba wako. Mtu gani ambaye sasa naweza kusema sasa huyu bosi anatuongoza kitu gani? So mwisho wa siku nadhani watu tujifunze kuheshimu status za watu, tujifunze kuheshimu watu binafsi, kibinafsi, kwamba sio just this person anamdate mtu ambaye yuko ndani ya uwezo wetu kumchamba au kumtukana, then ikakufanya na wewe umshushe katika kile kiwango ambacho unahisi you can just do anything. Mwisho wa siku kila mtu anahitaji heshima yake ambayo ameitengeneza, kila mtu anahitaji heshima yake ambayo ameitafuta kwa jasho, kwa kila namna. So sidhani kama ni jambo la msingi. Nisingewahi kuongelea kabisa hili swala. Kitu ambacho kimefanya niongelee ni kwamba people are taking it too serious na kinazidi kuwa serious. Na kama tunavyojua sio tuhuma nzuri. Kupiga mwanamke sio tuhuma nzuri. Ukiachana mbali na kuwa kiongozi wa kampuni, ana familia. Imagine wazazi wake wamwangaliaje kwamba hey, mbona tukija kwenu mnacheka, tukiondoka unampiga mtoto wa watu? Au wazazi wangu mimi, they're like, wewe umekuja mpaka kwetu umemlipia mtoto wetu mahari, alafu kumbe unampiga, unamnyanyasa. So it's not a good. Siwezi kujua kwenye relationship zake zilizopita, lakini mimi kama mimi ndani ya hii miaka yote ambayo nimemjua, nimekaa naye, Imekuwa tu ni miaka, siwezi kusema kwamba our relationship is perfect. We do quarrel, lakini ni watu ambao tuko civilized, tunaongea zaidi. Hakuna mapigano, hakuna masutano, hakuna manyanyasano. That's it. Kwa hiyo leo ni mara ya kwanza na mwisho, sitaongelea tena hili swala, na naomba kwa mtu yoyote ambaye akili yake ilishajijenga hivyo, si kweli, na kama ingekuwa kweli nisingeweza kufika naye katika hatua hii au katika kipindi hichi, kwa sababu personally najua hiyo situation ya domestic violence ilifanya kitu gani katika maisha yangu. Siwezi kuivumilia hata kidogo, kwa sababu it's something ambayo imeshaacha tayari alama kubwa katika maisha yangu, kwamba naijua ni kitu ambacho siwezi kuvumilia kabisa. Hata ikitokea leo sitoweza kuvumilia kabisa, hata dakika moja. So that's it guys, acheni kuwa mnazusha habari sio za kweli jamani. Ah, saa nyingine sisi wengine tushafanya madrama ya kutosha, we no longer want to be huko, hataki tena hayo maisha. Ndio maana saa nyingine tunaamwaga kujikalia tu kimya, usijibu, usifanye nini, usifanye nini, lakini sasa it gets to a point ambao unasema jamani, I need to say something. So that's it. Haya, ukaniambia kwa nini ukaniambia uchumba gani huo miaka 5? Inaweza ukawa hata uchumba wa miaka 10.